Kikubwa ni kujifunza. Usitumii nguvu nyingi sana, usitumii propaganda nyingi sana, jifunze. Watu watakutafuta tu kutoka kila kona, watu watakutafuta kwa sababu wanatafuta ufumbuzi. Na unaweza ukamchukua mbuzi ukamburuza, itafikia sehemu utamchinja tu, itafikia sehemu atashindwa kwenda. Kwa watu wamekula karanga muda mrefu, watu wameteseka muda mrefu. Mbaya zaidi, lugha wanazoambiwa na wanaotoa karanga sio rafiki, haziwafariji, haziwapi matumaini mapya. Hizo nazo ni chanzo cha kuwafanya wakate tamaa, watafute mbadala. Ndipo nilipoasisi namna gani tunaweza kuondoa mstari mmoja kuacha mmoja. Maana yake ni mtu yuko salama kwa kuwa damu inapita kwenye kipimo au kwenye mchakato na inabaki kuwa salama. Maana yake ile dawa haiwezi kutambua kwa mtu huyu ni positive, na sio kuondoa memory, hapana. Kwenye viral load itakuwa inasoma mashine haioni, kwa maana hakuna virus. Napo kwenye kipimo hichi ambacho kinatambua kwa mtu huyu kaambukizwa au hajaambukizwa, naye atakuwa yuko salama. Ndiyo maana sasa tunathibitisha tunachofanya kuliko kusema tunachojua. Na kuanzia kesho na kuendelea nitakuwa naenda live tu kufanya ufafanuzi wa mambo kadhaa, lakini wanaofuatilia mitandao ya kijamii watakuwa naona tunachofanya ni nini, watakuwa naona tunachofanya ni nini. Mazungumzo yangu ya mimi na mtu anaonitembelea, na tunafanya hivi kwa nia njema. Unajua, mti wenye matunda ndio unashambuliwa kwa kupigwa mawe. Watu wamesoma mpaka wamewekwa sijui mashahada gani, lakini hakuna cha maana kinachoendelea. Badala ya kukuunga mkono, kukupa ushirikiano, wanatafuta ni namna gani wa kukwamishe ili usifikie katika lengo, na wao waendelee kupokea wanapotaka kuendelea kupokea. Haiwezekani watu wenye maakili madhubuti, tatizo liko kwenu ndani ya taifa lenu miaka 40. Anatokea mtu anaonesha mafanikio, unajipanga kumshambulia. Na ndio tatizo la Waafrika. Mwafrika kumdhuru Mwafrika mwenzake ni kitu kidogo sana, kitu kidogo sana. Lakini hamjui kama watu wameshachoka kula karanga, hamjui watu wanataabika, hamjui mahusiano yanavunjika kwa kula karanga, hamjui safari za maisha zinakatika kwa kula mtu karanga. Lakini kwa sababu unatembelea V8 na unaongea Kiingereza kuliko Kimakonde, unajiona ni mjanja sana. Ndio tatizo la Waafrika walivyo. Unaona, yani mtu kumtendea haki Mwafrika mwenzake ni kitu hawezi, lazima amtambue kuwa yeye ni fulani. Ndio maana mimi sitaki kuitwa majina ya hovyo, mheshimiwa, si dokta. Hapana, mimi naitwa TR Msigwa, jina langu litabaki kuwa hivyo. Na kila kukicha namshukuru Mungu, namba inazidi kuongezeka, watu wananifuatilia sana. Nikipiga hesabu ya mwezi au ya wiki, wanafanya tathmini kwenye mitandao ya kijamii, ni watu wengi sana. Lakini tuzungumze na TR Msigwa, ndio lugha na usafiri nayo. 0752819047, 0713646691. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.